Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiangi, gavana wa benki kuu Patrick Njoroge pamoja na kiongozi wa mashtaka ya umma wametaka ushirikiano wa karibu sana kati ya taasisi zinazohusika kukabiliana na biashara gushi humu nchini.
Akiongea katika kongamano hilo, Waziri Matiangi ameamuru mashua zote na sehemu za kutia nanga katika mipaka ya Kenya ufuoni kufanyiwa ukaguzi ili kukabiliana na suala la mihadarati na bidhaa gushi. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiangi, gavana wa benki kuu Patrick Njoroge, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji pamoja na taasisi zingine za serikali wameshusha neti katika mipaka ya Kenya ili kukabiliana na bidhaa gushi pamoja na swala la mihadarati.
To move illegal goods, they are being used to move drugs. So those over 627 private jetties and landing sites, it's important that they be reviewed afresh, all of them, be re-registered by the Kenya Maritime Authority, and we have them inspected so that we understand who is actually operating a jetty and how they can confirm to us that they are doing the right thing with whatever jetties they have and private landing sites that they do.
Penalized quite a number of banks for not observing the KYC rules and reporting to suspicious transactions, especially in corruption and issues of tax evasion.
Sehemu zinazomulikwa sana ni halmashauri ya bandari ya Mombasa ambapo 90% ya shehena au mizigo huingia na kutoka katika taifa hili. Wawakilishi wa taasisi zinazokongamana hapa wakiahidi kufanya kazi kwa karibu kuhakikisha kuwa bidhaa gushi zimekabiliwa kabla ya kuingia sokoni.
This will involve monitoring activities at the sea, fusing information provided by different agencies, analyzing this data in order to identify patterns, trends, anomalies, and suspicious activities.
The corruption menace in this country has often noted that it is the lack of synergy and interagency cooperation among law enforcement agencies that compromises the fight against corruption, other economic crimes, etc.
Benki za humu nchini pia zimetakiwa kulainisha utendakazi na kuikumbatia teknolojia. Wafanyabiashara wanaojihusisha na kuagiza au kusafirisha bidhaa nje ya nchini wakitakiwa kuweka bayana wanachokifanya kabla ya mkono wa sheria kuwanasa.
They need, when they ask you for various information, it's not a sort of an interrogation. It is actually to help to facilitate the trade that you yourself intend to conduct. So in that sense, it is important that when you begin a certain, let's say, line of business, with a new revenue stream or whatever it is, to make the relevant actors, agencies, including commercial banks, fully aware as to what is it that you're doing. Don't wait until the last moment, right?
Waziri Fred Matiangi ametaka taasisi kama vile NACADA na DCI pia kujumuishwa katika kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati na bidhaa gushi, lakini kuu zaidi kwa sasa ni kuundwa kwa sheria ambayo itatoa mwelekeo ya kila taasisi itachukua jukumu gani na wapi kuhusiana na kukabiliana na swala la bidhaa gushi humu nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.